Bihimba Nasoro Mpaya ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti. Leo tuna mahafali ya sita katika shule ya msingi Serengeti inayofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Serengeti. Wanafunzi wanamaliza darasa la saba, wako wanafunzi 446. Leo nitawakabidhi shule ya msingi Serengeti kompyuta na photocopy mashine kwa niaba ya vitendea kazi katika hii shule ya msingi Serengeti, sababu tuna changamoto sana kubwa ya vitendea kazi. Tunaishukuru serikali ya mama yetu Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea vitendea kazi kama vile madarasa ya kutosha na madawati ya kutosha na walimu tulionao ni wa kutosha, lakini tulikuwa tuna changamoto kubwa ya vitendea kazi kama vile nini, kompyuta. Mimi kama ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti, nimewiwa, nimesukumwa kuwakabidhi hichi kitu kwa niaba ya masomo ya TEHAMA kwa niaba ya shule ya msingi Serengeti. Na naomba wadau wengine waliopo ndani ya jimbo la Ukonga, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya jiji la Ilala, na wenyewe kama wanaweza wawiwe waweze kutupatia vifaa hivi kwa niaba ya watoto hao wanaosoma shule ya msingi Serengeti. Manufaa yake ni makubwa sana kwa watoto hao. Mfano, mtoto anayejifunza masomo ya TEHAMA kwa mfumo wa kompyuta ndani ya shule ya msingi Serengeti, akitoka hapa akipanda ni masomo yake ya juu, anakuwa ashangai tena, anakuwa tayari ile somo ameshalielewa ndani ya shule ya msingi. Maanake akifika form 1, form 2 na form 4 ashangai tena, anakuwa analijua. Na ndio maana mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti leo ninawakabidhi hii hapa kompyuta kwa niaba ya masomo ya TEHAMA ndani ya shule ya msingi Serengeti.
Mi kwa jina naitwa Mwalimu Orgenes Abraham Chande, ni mwalimu katika shule ya msingi Serengeti. Mimi nafundisha somo la sayansi. Kama ulivyoniuliza, somo la TEHAMA ni somo muhimu sana kwa sababu sasa hivi nchi yetu tumejiunga kuwa kama kijiji kimoja, na kijiji kimoja ni lazima ujifunze mbinu mbalimbali za mawasiliano. Pasipo kujiunga katika somo hili la sayansi, kujiunga katika kufundisha TEHAMA tangia mtoto akiwa mdogo, inakuwa ni ngumu kujiunga katika kijiji ambacho nchi nzima, dunia nzima sasa hivi ni kijiji, ni kama kijiji. Tunatoa wito kwa serikali yetu sasa ituangalie sisi sana sana watoto ambao tuko vijijini. Umeme wametuletea, lakini bado vyombo vile vya kufundishia somo la TEHAMA bado ni ngumu kidogo kwetu. Kwa hiyo tunaomba basi serikali yetu itupie jicho kwa wanafunzi ambao tuko maeneo ya kijijini.
Naitwa Mwalimu Mkuu Bupe Thomas. Naitwa Mwalimu Mkuu Bupe Thomas Kajigili, mkuu wa shule ya msingi Serengeti. Tunashukuru Mungu tumepokea vifaa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya shule ndugu Bihimba Nasoro Mpaya. Ni mwenyekiti ambaye ameendelea kujituma sana katika kujenga shule yetu ya Serengeti, anajitoa mara kwa mara. Lakini sasa ametushangaza kuletea vifaa ambavyo ni kompyuta, printer ambayo itasaidia sisi katika ufundishaji wetu sana kwa habari ya mitihani ya majaribio, mitihani ya mwisho wa muhula, itasaidia sana kwa wanafunzi wetu na kuprinti pia kazi zetu mbalimbali za kiofisi. Mungu ambariki huyu mwenyekiti wetu na amzidishie maisha marefu. Tunaomba serikali iendelee kutoa wadau mbalimbali watusaidie katika kuboresha miundombinu ya ujifunzaji. Kwa hiyo tunaalika wawe na moyo kama mwenyekiti wetu. Tunaomba wadau wajitolee sana katika ujenzi wa madarasa na uzio wa shule. Sisi tunatatizo sana uzio wa shule. Wadau mbalimbali tunaomba mashirika, serikali hivyo.
Naitwa Mwalimu Catherine Nyamizi Mwageni. Catherine Nyamizi Mwageni, natokea shule ya msingi Serengeti.
Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu kwa kutuletea vifaa vya kompyuta. Tulikuwa na uhaba wa vifaa, hatuna kabisa. Tunashukuru vitasaidia kwa wale wahitaji wasio na uwezo. Vile vile tuna mahitaji muhimu, mfano vyoo vya wanafunzi. Pili, ofisi ya mwalimu mkuu hatuna kabisa. Kabati la vitabu hatuna. Tunaomba serikali, wazazi na watu wa juu wote watusaidie. Ofisi ya walimu hatuna. Tunaomba misaada yenu. Karibuni na asanteni.